Kuna siku moja Mungu alinifanya hivi. Tu vijana tuingine tukiwa standard 4 tukasema tunataka kuwa kama Pastor Edward pale kwa kanisa. Kamoja kakawa kana shida kakikuja. Kukimalizika ibada kanakuja kunisalimia. Kanaambia mama yake, mimi ninatamani. Imagine kamtu ka standard 4. Sasa kamtu ka standard 4. Na kaambia na kawekelea mkono. Wakimaliza Sunday school kanakimbia bio kanakuja kwa ofisi hapo kukaa hapo. Kanaulizwa ni nini unataka? Nataka kuona Pastor Edward. Sasa mtoto utamzuia kuona Pastor Edward kweli? Hata kama ako busy. Na geda hapo. Hey, yes. Nilikuwa nakusalimia. Yes, yes. Kakawa kakanenepa, kakanenepa, kakafika standard 8. Kakapita mitihani. Kakikuja na kaambia you are an A student. Kakapita kakaitwa National School. Kakafika huko kakawa sasa kakamenenepa sasa amekuwa mtu mkubwa na bado akifuga shule akiwa huko kwa secondary anakaa anakuja ananisalimia ananiambia we are going, we are doing well. I thank God. Sasa hasemi kama mtoto anataka kuwa kama wewe, hapana. Anaongea sasa akiwa reserved. Amen. Akaanza kunyoa box kama ya huyu. Zamani hakuwa ananyoa. Akafanya form 4 pia nikamuombea akapita. Akaitwa university hapa Nairobi. Alipofika university akakuja kwa shule akaniambia nimeitwa, kwa kanisa akaniambia nimeitwa, nitaripoti siku fulani. Tukaomba, akaenda university. Siku ya pili wazungu wakaingia university hiyo wakasema wanataka faculty fulani waingie huko waone kama watapata wanafunzi wawili ama watatu that they would like to sponsor. Hivyo ndivyo kijana siku ya pili kukaa, siku ya pili haikumalizika, akachaguliwa, akawa sponsored kusomeshwa. Sasa kijana siku ya tatu ni kutoka shule campus Nairobi to fly, kupanga mambo ya passport nini, pesa. Mahali alienda kusoma analipwa. Amen. Sasa amemaliza, hiyo ni miaka mingi amemaliza, hata tunagojea kwenda graduation yake. Niliambia mama yake msiniache. Amen. Msiniache hapo, ni hapo nimeweka investment ya maombi. Akaniambia ikiwezekana tutaenda pamoja huko. Amesoma mpaka lugha za kule. Bwana asifiwe. Your life will be clearer than the noonday. Yani your life inakuwa clearer mpaka sisi zote tunakutamani.